Sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh fa inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nnar. Ikhwata aliman, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kinamna yoyote na kivyovyote kwa mwanadamu afa awe ni mja wa kushukuru, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kwa neema zake nyingi alizotuneemesha, hatuwezi kuzihisabu wala hatuwezi kuzithabiti. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, hata mukizihisabu neema za Mungu zilizo kwetu hatuwezi kuzidhabiti. Ni kusema alhamdulillah, ili zile neema alizotuneemesha Mwenyezi Mungu atuzidishie kwa ahadi aliyotuahidi. Mwenyezi Mungu alisema, la in shakartum la azidannakum, iwapo mutashukuru na mimi nitawazidishia. Kwa hivyo kila mja akimshukuru Mola wake, Mola wake humzidishia neema. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kutukutanisha kwa wema, kwa mambo mema, kwenye nyumba njema, msikiti. Kuonana, kukutana ni katika neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo kuwa pamoja sote tukiwa waumini, tukiwa ndugu, alhamdulillah, pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwenye kikao chetu hiki chema, pahala hapa patukufu, kwenye nyumba bora katika majumba yaliyomo ardhini, kwa sababu misikiti ndiyo majumba bora kwa Mungu kuliko majumba yote. Kwenye kikao chema hiki nitazungumza kwa ufafanuzi zaidi kutokamana na muda inshallah, na yasiwe marefu sana, lakini yawe wepesi akipenda Mwenyezi Mungu kwenda kuyafahamu. Qurtubi katika tafsiri yake nimemnukuu akiyasema haya, na nimeanza na neno hili ili lituvute kwenye ibada muhimu tulionayo sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye uhai wake aliwahi kusema, cha mwisho kitakachoondoka ni sharia na kuhukumiana. Hili ndilo litakaloondosha. Cha mwanzo kitakachoondoka ni watu kuhukumiana kisheria. Hiki ndicho cha mwanzo kitakachoondoka. Cha mwisho kitakachobakia ni swala. Sasa tushike kwenye kikao chetu hiki kwenye cha mwisho kilichobaki. Ni kweli cha mwisho kilichobaki ni swala. Na hapa ndugu yangu, usielewe kuwa cha mwisho kilichobaki eti hakuna chengine tunachokifanya. Si tunafunga, tunaenda hija, tunatoa zaka, tunafanya muamala mzuri na watu, tunatoa sadaka, tunafanya kila linaloingia kwenye maana ya wema. Kila jambo ambalo linaingia kuwa ukilifanya ni jema, sisi tunalifanya. Kwa hivyo lisimaanike cha mwisho kilichobaki kuwa ni swala, kwa kuwa watu swali tu, hakuna mengine wanayoyafanya. La, hili lina maana ya kuwa ndilo lililoshikwa sana. Mafumu, ndilo lililoshikwa sana, kwa kuwa watu huswali sana, na pana uwezekano ya kuwa mengine wakawa hawayafanyi, lakini mtu ikawa swala haikosi. Lakini na kwa mtihani ulioko pia, wako ambao hawamsujudi Mwenyezi Mungu, wako ambao hawaswali. Sasa twataka tulijue hili lililobaki tunalolifanya kwa wingi sana la swala. Ikiwa ndio tunaofanya kwa wingi sana, twatakiwa tuifanye vipi? Angalau hichi kilichobaki Tunakifanya kwa mpango takiwao ukidhi mengine. Ndipo nikasema nitaanza kwa neno la Qurtubi. Aliwahi kusema hivi, nikimnukuu, asema lamma khalaqa Allahu ta'ala jannata adin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoiumba hii pepo inayoitwa Jannatu Adin, pepo ambao aaddahu Allahu lilmuttaqina inshallah, na kwa yule atakayejaliwa kuingia bifadlihi wa rahmatihi, kwa fadhala zake na rehema zake. Asema alipoiumba Mwenyezi Mungu Jannata Adin, washaqqa fiha anharaha, na akapasua mito yake, wagharasa fiha ashjaraha, na akapanda miti yake. Yani Mwenyezi Mungu mwenyewe alipoiandaa ile pepo, kapasua mito yake kwa kuipamba, kapanda miti yake. Qurtubi asema kisha Mwenyezi Mungu alisema kuiambia pepo, intabi, akaiambia takallami biidhni, zungumza kwa idhini yangu. Takallami biidhni, zungumza kwa idhini yangu. Pepo ikasema qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un, hakika wamefaulu waumini ambao katika swala zao ni wanyenyekevu. Ina maana unyenyekevu katika swala ndiko kufaulu kukubwa sana kwa mwenye kuswali. Swala ikikosa unyenyekevu, kumekosa kufaulu kwa mwenye kuswali, ndio hatari iliyoko. Lakini unyenyekevu katika swala unamuinua mtu kiwango kwa ule unyenyekevu anaofanya katika swala. Na hapo pia mitihani haikosekani, lazima tupate mitihani kwa kuwa sisi ni wanadamu wapungufu, na kwa juu ya upungufu wetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuwekea mambo ya badali ya kujaza kilichopungua kwa upungufu wa mwanadamu ulivyo. Hebu tuende hatua kwa hatua. Pepo iliposema qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un, tukitukua dira kwa masahaba kwenye aya qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un, wakaanza kujitahidi mtu kuwa na khushu'i katika swala. Tukasoma kuwa khushu'i katika swala ziko kwenye moyo wa mtu, na wakaweka khushu'i zao kwenye nyoyo zao, hawakuweka khushu'i zao kwenye udhahiri wao. Sikiliza vizuri insha Allahu taala, kwa sababu sisi ndio tunaoswali, au sivyo? Twaswali na ndio ibada muhimu sana isiyofaa Muislamu kuikosa, na kwa kuwa swala ndio cha mwisho kilichobaki, basi angalao kifanywe kitakiwavyo kufanywa, tuondoke na daraja kwa kuipata hiyo khushui. Tayeb. Sasa sahabatu Rasulillah wakawa wanyenyekevu sana katika swala, na unyenyekevu wao, khushui zao zikawa ziko kwenye nyoyo zao. Maana waweza kuonyesha sura mtu akakutafsiri kuwa una khushui, na ikawa zaonyesha udhahiri ile sura uliyoitoa kuwa ni khushui, lakini uhakika ikawa si khushui. Tuko sawa? Siawezekana mtu akafanya vitendo ukimhukumu kiudhahiri, mashallah, ukamhukumu uzuri kwa udhahiri, lakini ikawa sivyo ilivyo undani. Na undani wa mtu aujuao ni nani? Ni Mungu wa mtu, au sivyo? Hakuna mtu mwenye kujua undani wa mtu. Ndipo ikawa haitakiwi mtu kumhukumu mtu. Unaweza ukamhukumu mtu ikawa ni makosa ulivyomhukumu, umemhukumu kiudhahiri maskini, lakini kiundani min auliyai rahman. Hapa takatuwe makini sana.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ya'lamu kha'inatal a'yuni wama tukhfi sudur. Mungu ajua khiana ya macho. Waweza wewe ukafanya khiana ukamsengenya mtu kwa macho tu, ukafumba jito kumpa ishara ili huu ajue umemwambia nini kuhusu fulani, mimi nisijue, lakini Mungu akafanya akajua kwamba kuwa wewe umesengenya. Na kifaa cha moyo kimewekwa ndani, ni katika a'dha'ul batiniya, si katika a'dha'ul dhahiria. Angalia, pua iko dhahiri, macho yako dhahiri, mashikio yako dhahiri, viungo dhahiri ya mtu, lakini kuna na viungo ndani ya mtu. Tumeelewana sana? Kuumia kwa viungo vya ndani huvishuhudii, lakini kuumia kwa viungo vya nje wewe wavishuhudia. Kidonda chako kwenye mkono waweza ukakisurufu wakiona na ukawa na tahadhari, lakini kidonda chako ndani yako hukijui, ndio ukaweza kulaza madhara ikawa huzidi kukidhuru kile kidonda, lakini kinyume na udhahiri. Moyo ni katika viungo vya ndani. Mal hikmatu fi dhalik, nini hikma ya moyo ikawa katika viungo vya ndani? Subhanallah, ili iwe siri kati ya mja na Mola wake, ili iwe siri kati ya mja na Mola wake, usiwe na nafasi ya kunihukumu ya undani, kwa sababu hujafika kiwango hiko. Usiwe na nafasi hiyo kabisa ya kumhukumu mtu undani wake na hujafika kiwango hiko. Kiwango hiko cha Mungu, na hiki kifaa kakificha ili usijue ya mtu, ajue ya mtu Mungu wa mtu. Lakini subhanallah, leo mtu huweko tayari kutaka kumhukumu mtu mpaka yaliyomo ndani. Suala ni fupi sana, umeyajua yaliyomo ndani? Kwa sababu hata Mtume SAW sallam alipozungumza kuhusu ucha Mungu, billahi, hakusema kuwa ucha Mungu ni mtu akiswali ainamishe kitu afanye hivi. Basi useme angalia mcha Mungu yule akiswali ameinamisha kitu. Hapana. Lakini asema attaqwa hahuna, ucha Mungu uko hapa. Mbona alisema ucha Mungu uko hapa? Kwa hivyo huwezi kuhukumu kwa sababu uko ndani ya mtu. Walmar'u a'lamu binafsihi min ghairihi, na mtu ni mjuzi wa kujijua mwenyewe kuliko mwingine kumjua. Kama Waarabu wanavyosema, sahibul beiti adra bima fiha, mwenye nyumba ndiye mjuzi wa kujua yaliyomo ndani ya nyumba, na wewe ni mjuzi wa kujijua kuliko mwingine kujua wewe. Balil insanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira, mja mwenyewe ajielewa na kujichambua, hata akatoa nyudhuru nyingi, lakini ajielewa. Sasa kama mja anajielewa, muwate mja mafungamano yake na Mungu wake. Kivipi? Twapiga hii mifano sana. Mfano, vijana ambao hawa wanarandaranda kwenye maskani, pengine ni walevi, pengine ni waizi, pengine wana ila yoyote katika hizi ila ambazo zimeleta tabu katika mujtamaa wetu. Nitawauliza swala wazee wangu, ndugu zangu katika imani, mtoto aliyetoka kwenye dira hiyo twafaa kumleta, twafaa kumkimbiza, twafaa kumweka karibu, twafaa kumweka mbali? Jibu, twafaa kumweka karibu, na namna yoyote tutafute njia ya yeye kuja karibu, isipokuwa ikikosekana taufiki ya Mungu, ni kwa kuwa tumejaribu kuongoza, lakini hakutia taufiki Mungu kwa mwenye kuongozwa kuongoka. Lakini kuna kitu kimoja ambacho pengine hukikariri, na hili tunalolikariri linakaririwa sana kwa kufanywa sana. Kwa hivyo haiwi makosa kwetu maduati kulirudia jambo kila mara Kwa kuwa lile jambo watu wanalirudia kulifanya kila mara. Mfano, atoke mtoto maskini ambaye tunamjua ni mtu wa kuvuta bangi, ni mtu wa kunywa pombe, ni mtu pengine jambazi, ni mtu wa kudhuru watu barabarani kwa kutumia mabavu. Mara siku hiyo ya dhuhur mumuona amekuja kuswali jamaa kwenye msikiti wetu. Huu msikiti gani? Masjidu Tawfiq. Na Mungu alete tawfik na alete hidayatu tawfik. Neema ya jina hilo. Mara umuona ameingia Masjidi Tawfiq. Sasa usiwe ni mshtuko kwa watu, ha, huyu mlevi kweli kweli leo ameingia msikitini. Sasa badala ya kumvuta ikawa maneno, ndio tunaona msikiti leo wazidi kung'ara, kumbe ameingia jamaa leo. Lakini nitakukuuliza, utadumu kwenye msikiti ama umekuja kututembelea tu? Ni makosa. Kwa nini ni makosa? Hujui undani wake na Mungu wake, wala hujui mawasiliano yake na Mungu wake. Pengine kuwata makao maovu ya ufasiki, roho ile Mungu ameibadilisha. Mungu mwenye uwezo wa kubadilisha roho. Roho za wanadamu wote ziko kwenye kichengele cha mkono wa Mwenyezi Mungu, huzisurufu anavyotaka. Sisi tukapewa mafunzo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moyo, nyoyo zilizodhabitiwa na Mungu na kuzisurufu atakavyo, basi sisi ni kumwomba Mungu, Allahumma thabbit qulubana ala dinik, ewe Mungu thibitisha nyoyo zetu katika dini yako, kwa sababu moyo katairi yataqallabu kulla saa, kama ndege hugeuka geuka kila saa. Wakalqidri idha stujmiat ghalayanu, moyo kama sufuria inapochemsha. Wakasufi fi ardi falatin yuqallibuha arrihu dhahran ala albatn, kama pamba ama sufi iliyopeperushwa jangwani, ikawa sufi ile hupelekwa na upepo namna upepo unavovuma, mara upepo elekea huku, pamba elekea huku. Ndiyo mfano uliopigiwa moyo. Sasa moyo ikiwa una tabia kugeuka geuka hivyo, basi humuomba Mungu athibitishe nyoyo zetu katika dini. Sasa usimhukumu mtu ndani. Yule aliyetoka maskani, yawezekana hivi, akiinua mguu Mungu akawa humuinua daraja, akiteremsha mguu akawa humfutia dhambi, mpaka kuingia msikitini kuswali maskini, pengine na majinzi jinzi yake yale ya kikorakora na mipasuko pasuko, ikawa kutoka kwake kama siku aliyozaliwa na mamake. Ndiyo mipango ya Mungu na hesabu za Mungu usoweza kuzihesabu wewe, lakini sisi kwa uhodari hutaka paka kuingia kwenye hesabu za Mola tusizoziweza. Hesabu za Mungu ni nyingine, hazisawaziki na hesabu za mwanadamu. Hesabu ya mwanadamu moja kwake ni moja kwenye maisha haya, hesabu ya Mungu moja si moja miaka 1000, haisawaziki. Sasa usihisabu hisabu zako kwa mizania yako kutaka kufanya hisabu sawa na Mungu. Ule ule mhukumu huyu hawezi kusamehewa. Nani alokupa kibali kwamba kuna watu hawawezi kusamehewa? Umefunukiwa siri hiyo? Basi yule uliomuona muovu Mungu aweza kumbadilisha akawa mwema. Sasa tusihukumianeni sana undani. Undani tumwachieni Mola mwenye kujua undani wa mtu. Alaysa kadhalika jamaa? Bila shaka. Sasa wale wanaokuja tumwachie Mungu, sisi tuseme mashallah, jazakallah khair, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akupe taufiki, usitoke tena msikitini sampuli hiyo. Tuacheni hizi jokes nyingi ya umeingia msikitini, tutatona, tatazama kama utaendelea. Innamal a'malu bil khawatimi, amali siku zote ni mwisho. Usiangalie kuanza, kuwa na fikira kumuomba Mungu utakavyomaliza. Si kila anayeanza ndivyo anavyomaliza. Kuna waloanza ndivyo wakamaliza sivyo, na kuna walioanza sivyo wakamaliza ndivyo. Ndio hali ilivyo ndugu zangu katika imani. Innamal a'malu bil khawatim.
Tenda tenda, ulivyoanza sawasawa, Mungu nipe thabati nimalize sawasawa. Lakini pia pana uwezekano ukaanza si sawa, lakini kumeandikwa kule katika Lauhul Mahfudh namna alivyoanza mja wangu huyu kuanza sivyo, lakini hapa tumeandika kuwa atamaliza ndivyo. Na maadamu imeandikwa kwa Mungu utamaliza ndivyo, hata ukianza sivyo huondoki katika duniani mpaka umalize ndivyo. Na kwa Mungu ikiwa imeandikwa sivyo, basi hata ukaanza ndivyo, huondoki katika ulimwengu mpaka urudi kwenye maandiko sivyo. Sote ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala athibitishe nyoyo katika imani na katika ucha Mungu, na atupe hatima njema, atumalize kwa amali nzuri. Ndilo la kuomba, tusihukumianeni. Wewe una sura za kuingia peponi wewe? Nenda kaulize mashehe kama ataingia peponi. Shehe ana kibali, amefunukiwa na Mungu kuwajua watu katika dunia kuna watakaoingia peponi ama hawaingii peponi. Twajipa majukumu ya kuingilia maeneo ya Mungu na ni hatari sana. Tunahukumu pepo kwa kuwa guarantee ataingia peponi, tuliopewa ithbati ya kuwa hawa ni watu wa peponi. Subhanallah, kuna watu walitembea kwenye ulimwengu huu, wakawa hukaa katika maskani, katika mabaraza, wanazungumza wakijielewa wenyewe kuwa watu wa peponi. Wamepita wema, ndugu zanguni katika imani. Na sisi nkumuomba Mungu akutujalie katika watu wema, atutangamanishe na hao wema. Lakini mimi na wewe hivi sasa tunaoambiana haya, tunaosemezana kwa haya, hakuna hata mmoja ambaye ana 100% ni katika watu wa peponi, hamna. Lakini kuna ambao wakitembea hata tupata kumbukumbu za tueleza kuwa huwa twafuatana na fulani na fulani, twazungumza, twapanga mambo ya biashara, lakini tukijua kwamba kuwa wao ni katika watu wa peponi. Subhanallah, twatoa hukumu hiyo, lakini twajua alama za watu wa peponi na kujua alama za watu wa motoni. Liqauli llahi ta'ala, innal abrara lafi na'im wa innal fujara lafi jahim. Tunasimama hapo. Tayib, kwenye cha mwisho kilichobaki tumesema ni swala. Swala jamaa waliitukulia khushui na khushui zikawa kwenye nyoyo zao. Sikilizeni makala haya sasa. Wakawa wema waliotutangulia huulizana kwa kutaka kujua kipimo cha mtu cha khushui yake, hivyo vyote itakavyokuwa. Sahabatu Rasulillah kanu yatanafasuna fil khairat wa yatasabaquna fil khairat, kwa kushika neno la Mwenyezi Mungu ya kuwa ndini mtu kushindana kidini, tushindane kidini mimi na wewe, hii huitwa dini. Kwenye kutoa ndini, tushindane kwenye kutoa. Kwatakiwa kufanywa mambo kwenye msikiti, mambo hayafanyiki mpaka tutoe, tushindane. Ukitoa 100 sitoi 100, tatoa 200. Kwa nini? Haya ni mashindano yalowekwa kubalika mbele ya Mwenyezi Mungu, ili kila mtu achukue nafasi akuzidisha khairati ya kumzidi mwenzake. Wa fi dhalika falyatanafazil mutanafisun fastabiqul khairat wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Zote hizi ni aya zinazotupa sisi mwangaza ya kuingia katika uwanja huu wa mashindano wa mtu kuijenga akhira yake. Sasa ilikuwa mmoja humuuliza mwingine kutaka kujua khushu yake swala. Kana nakumbuka kuna neno la yani Ibrahimu ibn Adham, kama itakuwa si Hakimul Asam, na yoyote atakao kuwa katika wawili hao ndivyo, kwa sababu si mitume haya, si mitume wawili hao. Lakini nakumbuka imma ni Ibrahimu ibn Adhami ama ni Hakimul Asam. Twataka hii nakala. Mmoja alimuuliza huu bwana, awe mmoja kati ya wawili hao, alimwambia kaifa anta idha dakhalta salata. Sitataka kuizungumza hiyo khushui katika swala iliyobaki. Wewe kweli huwa vipi unapoingia katika swala? Sikiliza jibu.
Huu bwana akamwambia, ana idha dakhaltu salata taraktu dunya wama fiha waman fiha, mimi nikiingia katika swala huiacha dunia na waliomo katika dunia na vilivyomo katika dunia. Utashangaa ushangae. Imagine uingie katika swala uwache waliomo katika dunia na uwache viliomo katika dunia, sio mchezo. Hata huyu aliuliza alishtuka, akamwambia du, uingie katika swala uwache wote waliomo duniani na vyote vilivyomo duniani. Vipi? Hebu tueleze, wewe ukiswali huswali namna gani mpaka ukayaata yote hayo? Na hupingika kwetu sisi huingia katika swala pengine yote yakaweko na sisi tuko kwenye swala, ama nusu yake yakaweko tukiweko katika swala. Wallahi akajibu akasema, ana idha dakhaltu salata, mimi nikiingia katika swala, ja'altu ka anna alka'bata amami, naifanya kama alkaaba iko mbele yangu, walmauta warai, na mauti kayaweka nyuma yangu, waljannata an yamini, na pepo kaiweka kuliani mwangu, wanara an shimali, na moto kauweka kushotoni mwangu, wasirata tahta kadamei, na ile sirat kaiweka chini ya nyayo zangu, wallahu muttali'un alai, na Mungu kamweka juu anitazama kwenye swala yangu. Isitoshe, thumma atimmu ruku'aha, kisha natimiza vizuri rukuu yangu na rukuu kama itakiwao, wasujudaha, na nasujudu vizuri kama itakiwao. Sikilizeni Waislamu watukufu. Kisha huyu bwana asema, fa idha sallamtu, ninapotoa salamu, la adri, huwa sijui, aqabilaha Allahu, hii swala Mungu ameikubali, amraddaha ilayya, ama amekataa amenitupia. La ilaha illa Allah. Swala ya mtu kiwango cha khushu'i yake akaleta taswira na swali, mimi naelekea Alkaaba na swali na taswira mauti yako nyuma, naweza nikafa kabla ya kumaliza swala, na hilo si ajabu, tumeona wengi wameswali wakafa ndani ya swala. Akaleta taswira, pepo nimeiweka kulia, kama nalifanya hili moja kwa moja ni faulu niingie peponi. Moto nimeuweka kushoto, kama kwamba sitaki niharibu, badala ya kuipata pepo niingie motoni. Naleta taswira sirat ile, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunaji alladhina taqaw wa nadharu dhalimina fiha jithiya, ile sirati tutakaopita. Akawa ameiweka ana taswira kama uko juu ya sirati. Isitoshe amemweka Mungu juu, amtazama kwenye swala yake. Kisha huyu huyu akitoka kwenye swala, subhanallah, sijui kamwe hivi nilivyoswali Mungu ameikubali ama ameikataa. Mimi na wewe tumefika daraja hiyo khushu', tusemeje? Yahitaji mtu kujirekebisha, akiingia katika swala awe ameingia moja kwa moja. Lakini kuna na mapungufu. Naweza kukupigia mfano mmoja ya swala zetu ambazo maskini za Mungu sisi madhaifu, mkamilifu wa kipekee ni Mwenyezi Mungu, mkamilifu wa uhakika ni Mwenyezi Mungu, ndiye mwenye ukamilifu. Sisi ni wapungufu, na sisi wapungufu tumelazimika kufanya ibada ya swala na tukatakiwa tukiswali hii swala itimie. Sasa ni mpungufu kujitahidi akitimize kitakiwacho kutimia. Sasa kitatimia vipi na mimi ni mpungufu? Umenielewa ndugu zangu katika imani? Haya, lazima kwa upungufu wetu yatapatikana mapungufu katika swala zetu. Lazima upungufu wetu kutapatikana mapungufu katika saumu zetu na mengineyo katika ibada zetu. Tutafanyaje hapa na mambo ataka yawe kamili? Mwenyezi Mungu kwa huruma zake kwa waja wake, ili mja asikose yanayotakiwa, asikose daraja kwa liloamrishwa, zikawekwa sunna kwa sababu ya upungufu wangu na wako, kwa mapungufu yanayopatikana kwenye kutenda kwetu, akatuwekea sunna.
Kwa kuwa waweza ukaswali swala faradhi. Ni haya akapungua. Nikupe mfano mzuri ili mambo asiyo marefu. Mwanadamu si mwanadamu, aweza akawa ana madeni chungu mzima kwa mwenzake, au si? Na ule mwenye madeni akawa ana hamu ayataka yale madeni yalipwe, kwa sababu matatizo ni haya mnayoyajua ulimwenguni, kila mmoja ataka kukidhi haja kwa halali yake, kilichoko kwake au kilichoko kwenye mtu au kilichoko kwa mwenzake. Haya, tapiga mfano, wewe wanidai, mimi ndio mwenye kudaiwa, nina deni kwako, una haki wewe, wanitafuta mpaka ikawa ukipita kona hii kikuona mimi nakwepa, kwa sababu najua tukipambana utanikumbusha nini? Deni. Na kukwepa miezi ngia miezi toka. Nataka kukuleta katika hiyo khushui katika swala ambayo tuko katika mitihani, Mungu tusalim salama. Mara siku hiyo niko Masjid Tawfiq, laini ya pili, sitaki laini ya kwanza, laini ya pili, pengine tuko laini ya pili, iko nafasi hii laini haijakamilika. Sasa imamu akaenda katika rukuu, mimi niko katika rukuu, nikahisi na nikasikia mtu asema Allahu akbar, Allahu akbar, akafunga swala naye akarukuu. Na utanchambua aliyekuja kufunga swala hata ikiwa uko ndani ya swala, kwani hivi uko katika swala humchambui ubavuni mwako fulani, na aweza akaja mwingine hamkufunga swala pamoja, lakini ukanchambua huyu ni fulani amekuja kuswali na mimi, ndivyo sivyo? Sasa nitakapo mimi ni pale ule aliofunga swala, kumbe ni yule anayenitafuta siku zote nilipe deni yake. Mara tumerukuu pamoja, mimi ninaodaiwa ninacha swala tena, manake siku zote nilikuwa kinkwepa, kimuona ametokea nakimbia. Leo uko ubavuni mwangu utaswali pamoja, niambie fikra itaweko kwenye swala ama fikra itaweko kwenye nikitoa salamu takwepa vipi? Sasa pale uswali akili zao wapima mazingira tu, takimbia vipi, na tayari mwarukuu pamoja, na pengine na yeye hako katika swala, uko katika hamu anakuangalia kwa kuibia ibia ili simponyoke, taka akitoa salamu niyo nimemwahi. Sasa kila mmoja amuotea mwenzake. Iko swala hapo? Iko khushui katika swala? Sasa ndio hatari zilizopo. Na mwanadamu huandikiwa thawabu zake za sala kwa kiasi anavyoitia akilini. Astaghfirullah, mambo tulionao. Aweza kwenye rakaa nne, taabu moja kwa mbili, usubuhi umetoka nyumbani hukuata kitu, una madeni chungu mzima, balaa moja kwa mbili, ukaja msikitini ukaitia akilini swala rakaa mbili, rakaa mbili zimeenda na upepo. Au pengine ukaitia akilini rakaa moja, tatu zimeenda. Sasa ndio hatari ndugu zanguni katika imani. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuwekea na sunna. Sunna hizi kisha katuambia ya kuwa zitakamilisha mapungufu yanayopatikana kwenye faradhi zenu. Wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana huruma kabisa na waja wake. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati min a'malihi as-sala. Kitu cha kwanza atakachohesabiwa nacho mja siku ya Kiyama katika amali zake atahesabiwa swala. Katika kuhesabiwa swala, mara swala ya faradhi ikawa itakuwa na upungufu. Ikipatikana upungufu, Mwenyezi Mungu aseme kuambia malaika, hebu leteni faili ya huyu bwana mutazame, alikuwa na suna zozote akiswali? Likitazama faili, kumbe likuwa baada ya swala za faradhi huswali swala za sunna. Mwenyezi Mungu asema, hizi chukueni hizo swala za sunna mukamilishe kwenye faradhi. Faradhi yani mizani yake itoke kamili kabisa kwa zile punguani zilizopatikana kwenye swala za faradhi zikakamilika kwa swala za sunna. Wanavyoni wa fiqh wanasema shuria at-tatawwu liyakuna jibran lima asa an yakuna qad waqa'a fi al-fara'id min naqsin, imewekwa sharia swala za sunna ili iwe ni kiungo kwa jambo ambalo asa kwenda ikawa imepatikana upungufu katika swala za faradhi. Kwa hivyo khushui katika swala ni hivyo, na mambo yako mengi, lakini tunashukuru kwa kipindi kifupi tumepata mafupi, na hayo mafupi inshallah Mwenyezi Mungu atie taufiki yawe marefu na yawe mapana.
Na akipenda Mwenyezi Mungu tutakutana siku za Mungu, akitujalia uhai tutakutana tena, tutakuja kupeana mawaidha. Kuna mengi ya kukumbushana, kuna mengi ya kutanabaishana, kuna mengi tutataka tuelewe katika Uislamu. Umuhimu wetu wote tutazame litakalo kutufaulisha kuliko kutazama yasiyokuwa na maana ya kututoa kwenye dira ya kufaulu. Kuna la umuhimu kuliko baki ni mapachache kwenda makaburini. Tuchengezeni hali ili tufaulu kwenye hatima yetu kuliko kushikamana na mambo ambayo yatatutoa katika dira tuende kule kwa njia ambayo haikumridhisha Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atupe hatima njema. Mwenyezi Mungu atuhitimishe kwa amali njema. Mwenyezi Mungu asafishe roho zetu na atuchakase na kila machafu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atupambe kwa kitabu kitakatifu, atupe miongozo ya Qur'an na atupe ufanifu, tufanikiwe kupitia kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Dhiki zote Mwenyezi Mungu atuondoshee. Tuwe vioo sisi kwa sisi ya kurekebishana. Ukiliona kosa langu nirekebishe, nikiliona kosa lako nikurekebishe, ili tuwe pamoja kwenye kusahihishana kwenye mambo mengi. Tukiishi kinamna hiyo tutaishi vizuri sana kuliko uone kosa uninyamazie, nione kosa nkunyamazie. Sio dini wala sio mila ya Kiislamu. Rekebisha nirekebike, nikurekebishe urekebike. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.